Kampuni ya huduma ya maji na uondoaji maji taka ya Nairobi walengwa kilio mbele ya kamati ya bunge la Seneti wakimkabili Inspekta Jenerali wa polisi kutokana na hatua ya kufurushwa kwenye makazi yao na kubomolewa kwa nyumba hizo mtaani Pumwani.
Wafanyikazi hao walihoji ni kwa nini polisi na wafanyikazi wa halmashauri ya utoaji huduma jijini Nairobi walivamia makazi yao usiku na kuwafurusha wafanyikazi wa serikali bila ilani.
Na jinsi Gichuki Wachira anavyosimulia, polisi pia wanadai umiliki wa ardhi hiyo inayozozaniwa kati ya kaunti ya Nairobi, wastawishaji wawili wa kibinafsi na makanisa matatu unaangaziwa.
Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai alifika mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuhusu ugatuzi baada ya kupuuza miito ya awali ya kufika mbele ya kamati hiyo, hali iliyosababisha kutozwa faini ya shilingi 500,000 na kamati. Hata hivyo, baada ya kufika na kujieleza, leo maseneta walifutilia mbali faini hiyo na kumpa fursa ya kuelezea kuhusu ardhi inayozozaniwa ambapo wafanyikazi wa kampuni ya maji na majitaka ya Nairobi walifurushwa mwaka jana. Mutyambai alisema ardhi hiyo ni ya idara ya polisi kulingana na mkataba wa baada ya vita vya pili vya dunia.
This land was set aside for senior police quarters as contained in our file, police file 36032. The land which contains 6 high-grade houses that were put up by the Kenya Police Service during the colonial period.
Maelezo ya Inspekta Jenerali yalikinzana na yale ya waziri wa ardhi Farida Karoney ambaye wiki iliyopita aliwaambia maseneta kuwa ardhi hiyo ilikodishwa kwa kaunti ya Nairobi ambayo ilikodisha tena.
And you know there's only one government and there's only one custodian of titles. Who are we to believe? Those gentlemen there from the church are carrying allotment letters on that land. So in a sense, you're saying the church has grabbed police land.
Hatua ya Mutyambai kukosa kuwasilisha stakabadhi za kuthibitisha madai yake ilifanya kuwa vigumu kwa kamati hiyo kuchunguza suala hilo. Uchunguzi huo ulimsababishia wasiwasi Mutyambai, huku wafanyikazi wa kampuni ya maji na majitaka ya Nairobi waliofurushwa saa za kafyu mwezi Aprili mwaka 2021 wakielezea mahangaiko waliopitia mikononi mwa polisi.
Sasa venye walikuja usiku wamezima taa, yaani walizima stima, hakuna stima. Hauoni nini inaendelea nje. Hao ndio wanakuja na matochi. Polisi na watu wa city council na vijana wengi, unaambiwa tokeni, wanavunja madirisha, wanang'oa milango. Sasa tunashindwa nini inaendelea, na wanaingia wanabeba vitu kwa nyumba. Tulipoteza vitu mingi sana.
Nilihurumiwa na one pastor akaniambia, "Violet, kuja hizi vitu ziende kwa kanisa." Nililala kwa kanisa ya mabati Kiambiu the whole week. Inafika Sunday, leo ni Saturday, Sunday itakana watu wakuje hiyo church, bado niko hapo stranded. Where are we? Mutyambai, where are we? Kwa nini tufanyiwe madharau hivyo? And yet we were born in Kenya. Only that the land to be sold to a private developers. Aweka apartment. And we, na sisi tuumie. Kwani sisi tulikosea nini Mungu? Are we not part of Kenyans? Eh? Are we not part of Kenyans? Why is this happening to us? Why?
Umiliki wa ardhi hiyo unadaiwa na kampuni ya maji na majitaka ya Nairobi, makanisa matatu na wastawishaji wawili wa kibinafsi. Kamati hiyo ya bunge la Seneti imemwagiza Inspekta Jenerali wa polisi kushauriana na Wizara ya Ardhi ili kutatua mzozo wa umiliki wa ardhi hiyo katika muda wa siku 7. Gichuki Wachira, Darubini.